Sasa tudundadunde viwanjani. Timu ya taifa ya wanawake iliyoshiriki katika mashindano ya baiskeli nchini Burundi na kuibuka na ushindi imewasili nchini kwa madaha. Kenya ilishinda dhahabu, fedha na shaba katika mashindano hayo. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi na taarifa hiyo kikamilifu.
Ndivyo mapokezi ya kinadada hawa yalivyokuwa katika uwanja wa ndege wa JKIA wakiwasili kwa madaha baada ya kushinda mashindano ya baiskeli nchini Burundi na kukabidhiwa medali za dhahabu, fedha na shaba.
Doing the race, the tour, the women's tour. The competition was very tough, equally as compared to last time, but we did our best and it was nice. We won the team competition and we managed to come second with Monica in the individual rankings. So I'd say it was a successful tour for us.
Mashindano haya yalihusisha nchi mbalimbali ikiwemo Kenya, Benin, Uganda, Burkina Faso, Sierra Leone na wenyeji Burundi.
In Burundi was great. We really enjoyed ourselves and we also worked so hard and yeah.
Kenya iliwakilishwa na waendeshaji wa baiskeli watano wakiongozwa na Nancy Akinyi, Julia Miringu, Kentra Masinga, Grace Wairimu na Monica Kiplangat.
The key thing is teamwork because they were really doing a solid teamwork.
We are glad as a team to have won a medal from Burundi. Racing in East Africa is one of an opportunity to get and be proud of, and we are happy as a team to have achieved this.
Ushiriki huo unajiri baada ya Kenya kuandaa mashindano ya Afrika ya Road Cycling CAC kwa mara ya kwanza katika historia yaliyofanyika mnamo Oktoba tarehe 9 hadi Novemba tarehe 13 mwaka huu.
Congratulations to the girls. They did an amazing job. They were able to pull together. This was the true definition of teamwork. They've worked together from stage one up to the last stage, and even after that, they've been able to showcase the team spirit.
Katika raundi ya kwanza mnamo Novemba tarehe 10, Kenya ilishinda medali ya fedha, ziara ya pili ikajishindia shaba, ziara ya tatu mnamo Novemba 12 ikanyakua fedha, huku ziara ya nne iliyofanyika Novemba 13 Kenya ikimaliza katika nafasi 4 na 5 mtawalia. Katika raundi ya tano Kenya ilishinda fedha, huku jana Kenya ikiibuka na ushindi wa dhahabu katika mashindano hayo ya kuendesha baiskeli. Nikiripotia runinga ya TV47 michezo, jina langu ni Boniface.